Taasisi za maendeleo jamii zimetakiwa kutoa mafunzo ya ziada kwa wanafunzi ikiwemo elimu ya miradi ya kibunifu pamoja na ujasiriamali ili kuwajengea uwezo wa kujitegemea pasipo kusubiri ajira pindi wanapohitimu. Taarifa zaidi na Beatrice Gerard.
Wito huo umetolewa na makamu mwenyekiti kamati ya Bunge na huduma za maendeleo ya jamii Alois Kamamba katika taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru mkoani Arusha, ambapo amesisitiza vijana kupewa taaluma zitakazowasaidia kuwa wana weledi katika kuendesha miradi mbalimbali binafsi na ya serikali.
Moja ya changamoto inayokabili vijana wetu wanaomaliza vyuo ni kwamba anapomaliza course, mfano ni mwalimu, tunachokiangalia kwamba kabla ya serikali haijamwajiri katika kazi yake ya ualimu au hajaajiriwa na taasisi binafsi kwa kazi ile ya ualimu aliyosomea au kazi ya maendeleo ya jamii aliyoisomea, je, ana maarifa ya ziada ambayo yanaweza kumsaidia sasa kuweza kuyakabili maisha? Hilo ndio ambalo tumeona kwamba bado ni sehemu ambayo inahitaji kufanyiwa kazi.
Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mwanaidi Ali Hamisi amesema kwa sasa serikali imeanza jitihada za kutafuta wawekezaji katika miradi ya kijamii, hivyo ni vyema wanafunzi wakaandaliwa mapema ili kukidhi mahitaji ya ajira.
Mikakati ambayo tumeiweka, tuna wadau ambao wanakuja kutaka kusaidia nchi yetu. Tumesema kwamba kila mdau ambaye atakayekuja basi ahakikishe kwamba tunawakabidhi watoto wetu kwa ajili ya kuajiri ili kupunguza tatizo la ajira. Serikali tunaajiri, lakini hatuna uwezo wa kuajiri watu wote.
Nao uongozi wa taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru umeahidi kuanza kutekeleza mpango wa kutoa elimu bunifu kwa wanafunzi kwa kuanzisha kituo cha kimataifa kitakachowajengea uwezo wanafunzi wa kujitegemea.
Hii itatusaidia kwanza kwenye malezi, sababu tukikaa na wasichana ndani ya taasisi itatusaidia kuweza kuwaangalia vizuri, kuweza kuwalinda, lakini vile vile itatusaidia kwa maana kuweza kuchochea na elimu yao, watakuwa karibu na miundombinu yote ya kujifunzia.
Tumejaribu kupata eneo fulani ambalo Mungu akiweza tutatengeneza kituo cha kitaifa na kimataifa, lakini katika kuboresha masuala ya ujasiriamali na wanagenzi.
Hayo yanajiri ikiwa ni mara baada ya kamati ya Bunge na huduma ya maendeleo ya jamii kufanya ziara ya kutembelea mradi wa jengo pata la bweni la wasichana na kumbi za mihadhara katika taasisi hiyo, yote yakigharimu zaidi ya shilingi bilioni 2. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.